Msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Antoni wa Padua alizaliwa tarehe 15 Agosti 1195 huko Lisbon nchini Ureno. Katika umri wa ujana wake alijisadaka sana kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Alikuwa ni mtu wa sala na tafakari ya kina katika maisha yake kiasi cha kuwavuta watu wengi kufanya toba na uongofu wa ndani. Alifariki dunia tarehe 13 Juni 1231 akiwa na umri wa miaka 35 tu. Matendo makuu ya Mungu. Papa Gregory wa tisa hapo tarehe 30 Mei 1232 akiwa mjini Spoleto nchini Italia akamtangaza kuwa mtakatifu. Tarehe 16 Januari 1246 Papa Pio wa 12 akamtangaza kuwa mwalimu wa kanisa, Dr. Evangelicus, yaani mwalimu wa Injili. Hii ni kutokana na amana na utajiri uliokuwa unabubujika kutoka katika mahubiri yake yaliyokuwa yanapata chimbuko lake katika Injili. Baada kwa Mtakatifu Antoni wa Padua imeenea sehemu mbalimbali za dunia. Ni katika muktadha huu, hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisko amemwandikia ujumbe Padri Carlos Alberto Trovarelli, mkuu wa shirika la utawa wa ndugu wadogo wa Konventuali, akiwapongeza kwa maadhimisho ya jubilei ya miaka 800 tangu Mtakatifu Antoni wa Padua alipowekwa wakfu kama padre. Kutoka katika shirika la Mtakatifu Augustino akaguswa na mauaji ya kikatili dhidi ya Wafransiskani watano waliouawa huko nchini Moroko kutokana na chuki za kidini dhidi ya Wakristo. Tarehe 16 Januari 1220 Mtakatifu Antoni wa Padua akaamua kupindua meza ya maisha na wito wake, akatubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu na kuanza kuchanja mbuga ili kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa, akianzia nchini Moroko. Huko ndiko kulikokuwa kumetokea mauaji ya Wafransiskani watano kutokana na chuki dhidi ya imani Odium Fidei. Akiwa njiani kuelekea Italia, chombo alichokuwa amepanda kikapigwa na dhoruba kali kwenye ufukwe za Italia. Baba Mtakatifu anasikitika kusema hata leo hii bado kuna watu wanazama na kufa maji wakiwa njiani kutafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi kama wakimbizi na wahamiaji. Akiwa kisiwani Sisilia akapata nafasi ya kukutana na Mtakatifu Fransisko wa Asisi. Kwa pamoja wakashikamana kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo nchini Italia na Ufaransa. Hatimaye Mtakatifu Antoni akaishia mjini Padua, mji ambao hadi leo hii umebeba umaarufu wa jina lake na mahali ambapo masalia ya mwili wake yamehifadhiwa. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba jubilei ya miaka 800 ya wito na maisha ya Mtakatifu Antoni wa Padua itasaidia kupyaisha utakatifu wa maisha miongoni mwa Wafransiskani pamoja na wafuasi wa Mtakatifu Antoni wa Padua walionea sehemu mbalimbali za dunia. Wote hawa wawe na kiu ya kutaka kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili ya Kristo, si tu kwa maneno bali kwa njia ya matendo yao ambayo yanapaswa kuwa ni ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Mtakatifu Antoni wa Padua alipenda kushirikiana na kushikamana na familia maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ni kijana aliyesimama kidete kutafuta, kutangaza na kushuhudia ukweli na haki. Msimamo huu wa maisha usaidie kupyaisha tena na tena mwamko wa watu kutaka kujisadaka bila ya kujibakiza kama alama ya ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu anawaalika vijana wa kizazi kipya kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Antoni wa Padua safari wanayopaswa kuifuata katika hija ya maisha yao. Baba Mtakatifu anapenda kuungana kiroho na wale wote wanaoshiriki katika maadhimisho haya kwa njia ya sala na matendo ya huruma kiroho na kimwili. Ni vyema ikiwa kama kila mwamini ataweza kumwona Kristo Yesu kati ya jirani zake wanaomzunguka. Wawe ni vyombo na mashuhuda wa faraja na matumaini kwa kutoa fursa kwa watu kusikia na kushuhudia neno la Mungu linalopaswa kuwa ni dira na mwongozo wa maisha kwa kila mwamini. Mwishoni mwa ujumbe wake, Baba Mtakatifu amewapatia wote baraka zake za kitume.